Kitabu kile cha Hosea, kama una Biblia yako utafungua Hosea 4 mstari wa 6. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, ili usiwe kuhani kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, ili usiwe kuhani kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona Mungu anasema na wanadamu. Wanadamu wengi katika nyakati tulizo nazo wamesikia kwa habari za Yesu Kristo, wamesikia kwa habari ya safari ya kwenda mbinguni, lakini kutoka mioyoni mwao, kutoka kwenye maisha yao, walipewa maarifa na Mungu, wakashindwa kuyatambua yale maarifa ambayo Mungu ameweka ndani ya mwanadamu. Ndio maana leo Biblia imesema ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo nimekuletea habari za Yesu Kristo. Mungu ameweka tayari maarifa ndani ya maisha yako, maarifa ambayo umepewa ya neno la Mungu. Tambua kwamba mwanadamu, siku ambazo tunaishi hapa duniani ni nyakati za mwisho, ni nyakati za kumtafuta Mungu, ni nyakati za kutubu na kumrudia Mungu. Tunaona kwa habari ya maarifa, haya maarifa ni Mungu aliyoweka ndani ya mwanadamu. Tunaona ya kwamba haya maarifa ni Mungu ambaye aliachilia ndani ya mwanadamu. Mwanadamu amekosa na kuangamia katika maarifa ya Mungu aliyoweka. Mungu aliweka maarifa ndani ya mwanadamu. Wokovu ni maarifa ambayo Mungu ametupa sisi wanadamu. Ndio maana siku na za leo na nyakati tulizo nazo, wanadamu wengi wameshindwa kutembea katika maarifa ya Mungu. Wanadamu wengi wameshindwa kutembea katika kusudi la Mungu. Wamekosa kumwamini Yesu kwa sababu wameangamizwa kosa maarifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wokovu ni zawadi ambayo Mungu ameweka katika maisha yetu. Wokovu ni maarifa ambayo Mungu ameweka ndani ya maisha yetu. Ukitambua haya maarifa ambayo Mungu ameweka ndani ya maisha yako, utampokea Yesu leo. Leo tumekuletea habari njema za Yesu Kristo. Wokovu ni maarifa pekee ambayo Mungu ameleta kwenye maisha yako. Nyakati tulizo nazo, majira tuliyo nayo ni majira ya kumtafuta Mungu, ni majira ya kutubu na kuacha maovu. Kuna watu bado wameng'ang'ania dhambi, kuna watu bado wameng'ang'ania ulevi, kuna watu bado wameng'ang'ania uzinzi, kwa sababu wamewekewa maarifa na Mungu wameyakataa. Yesu amesema ya kwamba kwa kuwa umeyakataa maarifa, yeye naye atakukataa ili usiwe kuhani kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maarifa ambayo Mungu ameweka leo, haya maarifa ambayo Mungu amesogeza leo, ni nyakati za kumtubu na kumrudia Mungu. Usije ukaona kwamba tumekuja kupoteza muda. Hapana, tumekuletea habari za Yesu Kristo. Ndugu yangu wewe unanifuatilia, nyakati tulizo nazo ni nyakati za kumtafuta Mungu, ni nyakati za kutubu. Hata kama dhambi zimekulemea, hata kama uzinzi umekulemea, hata umekulemea, njoo kwa Yesu leo atakubadilisha. Njoo kwa Yesu leo atakusamehe dhambi zako.
Haijalishi dhambi zako ni nyingi kiasi gani, lakini leo Yesu atakubadilisha. Yesu leo atakuponya. Yeye ni niko ambaye ni niko. Utakaposogea siku ya leo, Mungu atakusamehe. Mungu atakusamehe kabisa makosa yako. Haijalishi wewe unavuta sigara, haijalishi kwamba dhambi za ulevi zimekulemea, haijalishi uzinzi umekutafuna. Njoo kwa Yesu leo, njoo kwa Yesu mama, njoo kwa Yesu baba, ili Mungu akubadilishe, ili Mungu akusamehe, hata kama dhambi zako ni nyekundu kiasi gani, bado Mungu anakupenda, bado Mungu anakuhitaji, bado shauri ya Mungu inakuhitaji, bado wema wa Mungu unakupenda leo. Tubu leo mama yangu, tubu leo baba yangu, umwamini Yesu. Nyakati za leo ni za kumwamini Yesu, ni za kuacha ulevi, ni za kuacha uzinzi. Bwana atakusamehe, Mungu atakusamehe, Mungu atakusamehe. Usifanye moyo wako kuwa mgumu kwa Mungu, kwa maana Mungu, Biblia inasema ya kwamba aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini, asiyemwamini Mungu atahukumiwa. Mama yangu, sikia nikwambie, hukumu ya Mungu iko wazi, hukumu ya Mungu iko wazi. Baba yangu, sikia nikwambie, hukumu ya Mungu iko malangoni. Wale waliomkataa Mungu watahukumiwa kwa sababu wamemkataa Mungu. Biblia inasema ya kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi, atendaye maovu ni wa Ibilisi, Shetani. Shetani alishalaaniwa kutoka mbinguni. Shetani hawezi kuokoka. Shetani alishaasi miaka iliyopita kwa sababu ya dhambi. Bwana anakupenda. Tubu la mwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Mama yangu, sikia nikwambie, urembo ulio nao leo una kikomo, uzuri ulio nao una kikomo. Yamkini kuna wengi ambao walikuwa ni wazuri, pengine walikuzidi hata wewe, lakini wamekufa, wameondoka. Kuna watu walikuwa ni maarufu, wakitembea barabarani wanavutia, wakitembea barabarani wana miondoko fulani, lakini leo wamekufa, wameondoka, wamekataa kumwamini Yesu Kristo. Yesu Kristo anakuita mama yangu, Yesu Kristo anakuita kwa upole. Biblia imeeleza kwa habari ya maarifa ya Mungu. Watu wameangamizwa kwa sababu wamekosa maarifa ya Mungu, wamekataa kutembea katika maarifa ya Mungu. Jioni ya leo nimekuletea habari za Yesu. Maarifa ya Mungu yako kwa Yesu, maarifa ya Mungu yako mikononi mwa Mungu. Kubali leo mwamini Yesu, kubali leo mwamini Yesu, mpokee Yesu leo, atabadilisha status yako. Mpokee Yesu leo, atabadilisha mwondoko wako. Mpokee Yesu leo, atafanyika baraka kwenye ndoa yako. Mpokee Yesu leo, atabadilisha upendo ndani ya familia yako katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yesu Kristo ndiye njia ya kweli na uzima. Ukimwamini Yesu Kristo ndiye njia pekee itakayokufikisha mbinguni. Hakuna njia nyingine itakayokufikisha mbinguni isipokuwa njia ya kumwamini Yesu na kutubu dhambi zako. Utakapomwamini Yesu atakusamehe dhambi zako. Utakapomwamini Yesu atasamehe makosa yako. Utakapomwamini Yesu leo atafuta hatia ya dhambi, atafuta hatia ya ukahaba. Kuna watu wanasubiri usiku giza.
Liingie, watoke waache waume zao wakimbilie kufanya ukahaba. Ninapokuambia kuna watu usiku wanavizia wanaume wao watoke waende kwenye kazi zao, watoke usiku waende kufanya umalaya. Hiyo ni dhambi ya kutubu, hiyo ni dhambi ya kuacha, kwa kuwa humkomoi mume wako. Mungu aliye sirini anakuona. Mungu aliye sirini anaona dhambi zako. Inatakiwa kuzitubu na kuziacha. Nyakati tulizo nazo ni nyakati za kutubu. Umalaya hautakufikisha popote, ukahaba hautakufikisha popote, lakini ukimwamini Yesu atakusamehe dhambi zako. Huo ukahaba unaokutesa, huo umalaya unaokutafuna hautakutesa tena, kwa kuwa Mungu anaona dhambi zako sirini. Hizo dhambi unazozificha kwenye mifuko ya nguo, Mungu anaziona. Mwamini Yesu leo. Yesu ndiye mkombozi. Yesu ndiye njia. Mwanadamu anaweza kukusaliti leo. Unaweza kuweka tumaini kwa mwanadamu, unaweza kuweka msaada kwa mwanadamu. Mwanadamu ana kikomo. Unaweza ukamtegemea ndugu yako akusaidie katika maisha, lakini huyo huyo ndugu yako anaweza kukusema kwa watu wengine kwa sababu ya matatizo yako. Hakuna mwanadamu yeyote anaweza kukaa na siri yako. Unaweza kumwambia mwanadamu siri zako, akamtangaza kwa rafiki zako, akakutangaza kwa ndugu zako. Siri yako pekee mwachie Mungu peke yake. Yeye anaweza kutunza siri yako, yeye anaweza kutunza mambo yako. Mwanadamu hawezi kutunza siri yako. Mwanadamu hawezi kukaa na jambo lako. Lazima mwamini Yesu pekee. Mwamini Yesu ndugu yangu. Nyakati tulizo nazo ni nyakati za kumwamini Yesu, ni nyakati za kumpokea Yesu, ni nyakati za kuacha ulevi, ni nyakati za kuacha ukahaba. Hii neema kabla haijafutika kwenye masikio yako, mwamini Yesu leo, mwamini Yesu leo, tubu leo na mwamini Yesu. Ninapozungumza sasa hivi, kuna watu wako hospitali, wamelazwa kwenye vitanda, wanaumwa, wanatamani kuokoka. Kuna wengine wanatamani waitiwe wachungaji ili waombee wamwamini Yesu waingie mbinguni, lakini wanashindwa kwa sababu wokovu waliochezea, wokovu walioona kama ni kawaida, wokovu walichukulia kama ni mambo ya kupitwa na wakati. Sikia ndugu yangu, nikwambie, Yesu yuko karibu kurudi. Yesu yuko malangoni kurudi. Yesu yuko karibu kurudi. Yesu yuko karibu kurudi. Tubu leo na mwamini Yesu. Tubu leo, mpokee Yesu, kwa kuwa utakapompokea Yesu akaingia ndani ya maisha yako, wewe utakuwa salama, wewe utaingia mbinguni. Kuna watu wanajifariji ya kwamba kuokoka ni baada ya kufa. Kuna watu wamejiandikia kwenye status za mioyo yao ya kwamba kuokoka ni baada ya kufa, lakini nikupe pole yako, kuokoka ni hapa duniani wakati uko hai. Kuokoka ni wakati unapumua. Kuokoka ni wakati unatembea na kudunda. Yesu anakuita, Yesu anakuita kwa upole, Yesu anakuita kwa unyenyekevu, anasema mwanangu, njoo, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Anasema njoo, hata kama dhambi za uzinzi zimekulemea, hata kama mavazi ya ukahaba imekulemea, hata kama ulevi umekulemea.
Yesu Kristo anakuita, Yesu anakuita, Yesu anakuita leo utubu na kuacha maovu. Utubu leo, umwamini Yesu, kwa kuwa utakapotubu utaingia mbinguni katika jina la Yesu. Chapie Yesu, chapie Yesu makofi. Haleluya! Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri. Utakapompokea Yesu utaona uzuri wa Mungu katika maisha yako. Kitu cha kwanza utakachompokea Yesu, utakapompokea Yesu atakulinda dhidi ya wachawi, atakulinda dhidi ya waganga, atakulinda dhidi ya majini. Kuna watu wanafuga majini manyumbani kwao, wanasema kwamba kuna majini mazuri. Majini mazuri yamekuwa ni tiba, yamekuwa ni kwamba ndio ulinzi wao. Nikwambie kwamba hayo majini na mapepo wote ni wakala wa shetani, wote ni waejenti wa kuzimu. Utakapomkubali Mungu, wewe moja kwa moja Mungu atakulinda. Nyakati za leo naweza tukakuuliza swali kwenye maisha yako, utajijibu mwenyewe katika maisha yako, katika dunia hii, katika jua hili tunaloangalia leo, aliyeumba dunia hapa duniani ni nani? Ni swali la kujiuliza katika maisha yako. Aliyeumba dunia ni nani katika maisha haya tunayoishi? Lakini tunaona kwa habari ya neno la Mungu, kitabu kile cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na dunia ilikuwa ni ukiwa tena utupu na giza nene. Kwa hiyo tunaona ya kwamba hapo mwanzo Mungu ndiye aliumba dunia. Hakukuwepo majani, hakukuwepo miti, hakukuwepo wanyama, hakukuwepo vyakula vyovyote. Dunia ilikuwa ni ukiwa. Tena maandiko yanasema dunia ilikuwa ni utupu na giza nene ilikuwa limetanda katika dunia hii. Lakini Mungu peke yake ndiye aliyefanya vyote. Aliumba wanyama na mwituni, aliumba ndege wa angani, aliumba kila kitu, aliumba samaki, aliumba bahari, aliumba vyakula vyote vinavyoliwa na wanadamu. Hakuna binadamu mwingine aliyeumba vitu hapa duniani isipokuwa Mungu peke yake. Mungu ndiye aliyeumba kila kitu katika dunia hii. Wewe ambaye hutaki kumwamini huyu Mungu, ipo siku Mungu atakukataa, kwa sababu Mungu alikuumba wewe umwabudu. Umekataa kumwabudu Mungu, umekataa kwa sababu umejiaminisha katika dini. Kuna watu wengine wanasema mimi nina dini yangu. Kuna watu wengine wanajifariji katika dini, lakini Yesu mwenyewe amesema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Asiyemwamini Mungu ipo hukumu yake siku ya kufa. Wewe mama unanisikia leo, wewe baba unanisikia leo, njoo kwa Yesu leo, mwamini Yesu. Njoo kwa Yesu, atakusamehe dhambi zako, atakusamehe makosa yako, atakusamehe kila kitu. Yeye ni Mungu, anaweza kukusamehe. Yeye ni Mungu, anaweza kukusamehe. Nyakati tulizo nazo ni Nyakati za kumtafuta Mungu, ni nyakati za kutubu, ni nyakati za kumtubu na kumwamini Yesu Kristo. Mwamini Yesu Kristo. Nyakati za leo tulizo nazo ni nyakati za kumwamini Yesu. Leo ni siku ya kumwamini Mungu. Sogea hapa kama unahitaji kumwamini Yesu. Yesu atakubadilisha na atakuponya. Kuna watu wanatembea barabarani, wanaonyesha maumbile yao, wengine wanaonyesha makalio yao, wanaonyesha wanaume, wanatikisia wanaume. Lakini tambua hayo makalio unayoonyesha leo, ipo siku yatawekwa kule makaburini. Makalio unayoonyesha leo hapo, wewe mama ambaye unaonyesha wanaume makalio, ipo siku utakuja kumwamini Yesu, huku wakati umetupwa kaburini, umeenda kuungulia kuzimu, hata makalio uliyokuwa ukiyatikisa hautaona tena ufahari, hautaona faida zake. Lakini leo jioni ya leo